Jamani, mji umezizima, mambo yamekuwa mengi, muda tu ndo hautoshi. Bifu kali zito kati ya Queen Darlin na mke wa kwanza wa Isiaka Mtolo limezidi kuwa kubwa na limekuwa kubwa haswa. Yes, of course tunafahamu kilichotokea kwake Queen Darlin, dada wa kwake Diamond Platnumz ambaye pia ni mwanamuziki ambaye yupo katika record label ya Wasafi. Na niwakumbushe tu, miezi kadhaa iliyopita aliweza kufunga ndoa na mumewe Isiaka Mtolo, akiolewa kama mke wa pili baada ya mumewe kuishi na mke wake kwa muda mrefu, halafu mkewe akawa hawezi kushika ujauzito. So Queen Darlin baada ya kumbebea ujauzito Isiaka Mtolo akaamua kumtoa kimasomaso na kumwoa kama mke wa pili, na ndoa yao ilikuwa ya ghafla binivu na ikatengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii na kuacha watu wengi hoi bin taaba, ni kila mtu akisema kile ambacho anahisi ni sahihi kwa upande wake, lakini all in all kila kitu kilipita na maisha mengine yakaendelea. Tulisikia kwamba Isiaka, mke wa Isiaka Mtolo wa kwanza Sabla, hakuweza kuikubali ndoa ya Isiaka na Queen Darlin na alireact vibaya sana, na of course pia ilisemekana alipata mshtuko mkubwa sana ambao ulipelekea akazimia na kulazwa hospitali kwa muda. Baada ya kutoka huko, ikambidi akubali kishingo upande kwamba mumewe tayari kaoa na maisha mengine ikabidi yaendelee. Of course from there onward, ikawa inaonekana kama vile mke wa kwanza wa Isiaka Mtolo hapewi airtime na Queen Darlin ndo anaspendi muda mwingi sana na mumewe. Of course unafahamu mimba aliyokuwa amebeba mwanzo Queen Darlin ilitoka na ikazungumzwa sana kwa social media, lakini baadaye alishika ujauzito mwingine kabisa na akadeka kama kote. Lakini baada ya muda hivi ikasemekana pia mke wa kwanza wa Isiaka Mtolo Sabla naye pia ni mjamzito na ana expect mtoto. Of course from there onward ikaanza kusemekana mwanaume ikabidi abalance kote kote kwa mke mkubwa na mdogo, kwa sababu wote wana expect watoto kutoka kwake. Bwana bwana bwana, hatujui kitu gani hasa kimeweza kutokea pale kati na kusababisha timbwili zito kati ya Queen Darlin na Sabla, mke wa kwanza wa Isiaka Mtolo. Saizi unaambiwa ni furu kurushiana vijembe vya hapa na pale na kutumiana mashedi kama yote. Jana bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram usiku hivi, Queen Darlin aliamua kuliamsha dude kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story yake baada ya yeye kuanza kurusha mashedi na madongo kama yote. Naomba nikusomee baadhi ya clip ambazo aliziposti kupitia Insta story yake ambapo zilikuwa zinasema. Ya kwanza ilikuwa inasema, jamani, kuna tamthilia inaitwa Rubli, mnaijua? Ni swali hilo kwa wale ambao mnafuatilia mambo ya tamthilia. Hii Rubling sio mpya, ni tamthilia fulani hivi ambayo inarushwa Azam TV na inazungumzia story fulani hivi ya dada mmoja ambaye alifeki ujauzito ili tu kumkipu mumewe. So baada ya yeye kusema hivyo, watu wamedadavua na kusema kwamba mke wa kwanza wa Isiaka Mtolo Sabla anafosi kuwa na ujauzito ili kumkipu mumewe Isiaka aendelee kuwa naye. Cause Isiaka kwa hivi sasa design fulani kama amezama sana kwenye penzi la Queen Darlin na vitu kama hizo. Yes, baada ya kuandika hicho alichokiandika, aliweza pia kuendelea kwa kusema kwamba acheni bana, kumbe vipo pia katika maisha halisi tunayoishi. Sasa itakusaidia nini kuzijua wakati sasa itakusaidia nini kujizulia wakati unajijua uwezo wa kushika mimba huna? We tulia tu. Maneno ya Queen Darlin hayo kwenda kwa mke wa kwanza wa Isiaka Mtolo, alafu yametachi kinoma sana. Kwenye post ya pili aliweza pia kuandika, mi mpole sana tu, lakini ukinitibua na kuacha acha kujitetua ukinitibua na kuacha acha kujichetua mimba yako ya Esther, usitake niseme kwa sababu nikianza hakuna wa kuninyamazisha. Maneno hayo kutoka kwake Queen Darlin na yanakwenda kwa mke wa kwanza wa Isiaka Mtolo, mume wa kwake Queen Darlin na Sabla Mami the Blandi. Yes, na katika posti nyingine bwana, Queen Darlin sijui ni nani alimshauri asiendelee kusema, akaamua kusema Mungu wangu nifundishe kunyamaza, asijejibu Akamkosea Mungu wake. Mambo hayo kutoka kwake Queen Darlin, lakini pia aliweza kusema haya, wenye mimba za Rubling tujuane. Yani hapo yote haya yalikuwa yanaonekana dhahiri ni ya kumuhusu mke wa kwanza wa Isiaka Mtoro Sabra, ambaye inafahamika kwamba ameteseka kwa muda mrefu sana akitafuta mtoto na unfortunately hajafanikiwa kupata mtoto, na ndiyo sababu ya mumewe Isiaka kuamua kuoa mke wa pili ili aweze kufanikiwa kupata mtoto. Of course mke huyu amekuwa akionekana mara kadhaa akirusha madongo ya hapa na pale kwenda kwake Queen Darlin, kwa sababu inasemekana kuna bifu zito sana ambalo linaendelea pale kati ya Queen Darlin na Isiaka Mtoro. Mke wa kwanza wa Isiaka Mtoro ndo mwanamke ambaye inasemekana anakubalika zaidi kwenye familia ya kwake Isiaka Mtoro na anapewa airtime kama zote, kwa sababu ndo mke ambaye ametoka mbali sana na Isiaka Mtoro. Mpaka hivi sasa inasemekana wana miezi 9 kwenye miaka 9 kwenye ndoa yao, na Queen Darlin saizi ana miezi kadhaa tu toka ameolewa. Tunafahamu na tunakumbuka kabisa kwamba aliolewa mwezi wa 12 mwaka jana, mwaka wa 2016. So mpaka hivi sasa ana around miezi 6 ama 7 hivi toka kuolewa kwake, lakini ndo hivyo timbwili zimeshakuwa nyingi, zimekuwa kama zote. Bato kati ya kwake Queen Darlin na Isiaka Mtoro inaendelea kuwa kubwa sana na kufanya mastori kuwa mengi kwenye social media, huku kila mtu akisema kile ambacho anajua kwa upande wake. Lakini ndo hivyo, Queen Darlin mara kadhaa ametajwa kuwa mwanamke wa kitofauti sana, kwa sababu sio mtu ambaye anapenda sana kuzungumzia maisha yake kwenye mitandao, na ukiona ameamua kuyazungumza kwenye mitandao basi jua ama elewa kabisa yamemfika hapa. Yes, of course, pia tumeona vile Esma Platnumz amekuwa akimfanyia utani wa hapa na pale kwa kumwambia kwamba asiendelee kujiita mke pekee wa Isiaka Mtoro kwa sababu yupo mwenzie pia ambaye ni Sabra. Maybe pia Sabra amejikuta na kuwa provoked kwa sababu mara nyingi sana Queen Darlin kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa akipenda sana kumposti mumewe na kusema ni wa kwake peke yake, akimaanisha kwamba Sabra hana chake pale. Na hata hivyo kwenye posti nyingi za kwake Isiaka Mtoro, Queen Darlin mara nyingi sana amekuwa akienda kucomment na kusema kwamba yule ni mume wake peke yake na hashei na mtu yeyote yule. Hii kitu imekuwa ikiwafanya baadhi ya watu kwenye mitandao wamwambie aache kujishimbendua, kwa sababu yule mume anajua fika si wake peke yake, ana share na mwenzie ambaye ni Sabra, ambaye shida yake kubwa ni kuto kupata mtoto na ndiyo sababu ya mumewe kuoa mke wa pili. Lakini baada ya kusemekana Queen Darlin ana ujauzito, hii kwa maelezo ya kwake Queen Darlin, imembidi yeye pia afeki kwamba amefanikiwa finally kupata mimba na hivi sasa ngoma draw, so inabidi mumewe aendelee kubalance mapenzi kwa mke wa kwanza na wa pili, kwa sababu wote ni wajawazito na wana expect watoto wa kwake yeye mwenyewe Isiaka Mtoro. Huku na huku sijui Queen Darlin kayapata vipi kwamba mwenzie ana feki ujauzito, ameanza kuyamwaga kweupe live kupitia kurasa za Instagram kwenye social media na kuwafanya watu wazungumze vitu vingi sana, huku wengi wakisema mambo yanazidi kuwa mazito na bifu kati ya wanawake hawa wawili linazidi kukwiva, huku wakimweka njia panda mwanaume kwa sababu anashindwa awe upande gani, na je, amjali wa kwanza ama wa pili, na yote yanaendelea kumnyima raha Isiaka kwa sababu wote anawathamini na wote anawapenda. Wa kwanza katoka naye mbali, wa pili ndo huyo kamuheshimisha kwa sababu ana ujauzito na ana expect mtoto kutoka kwake. Na hii sio mimba ya kwanza ya Queen Darlin kuibeba ya kwake Isiaka Mtoro. Tunafahamu kabisa kwanza hata hapo mwanzo alipata ujauzito wa Isiaka Mtoro ulitoka kwa sababu za hapa na pale. Na hata hivyo before Queen Darlin hajaingia kwenye ndoa na Isiaka Mtoro, Sabra aliwahi kumfumania na wakapigana haswa na kurushiana maneno ya hapa na pale. Na kwa kipindi hiko sisi wadau huku tulikuwa tumfahamu Isiaka Mtoro na tuliona kama clip tu ambayo Queen Darlin anapigana na mwanamke hivi, lakini baada ya ndoa na stori kuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii ndo watu wakafukua makaburi na kugundulika kwamba aliyepigana naye kipindi hicho alikuwa si mwingine bali Sabra ama mke wa kwanza wa Isiaka Mtolo. Na of course kwa siku za hivi karibuni tumekuwa tukimuona Isiaka Mtolo vile ambavyo amekuwa akimposti Sabra na kumsifia kwa maneno ya hapa na pale, kitu ambayo pia imekuwa ikionekana kumkwaza Queen Darlin na yeye kuendelea kusema yule ni mume wake peke yake na yule mwenzie hana chake, kitu ambayo pia imekuwa wengi wanaitafasiri kwa namna moja ama nyingine vibaya. Mengi sana yameendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hii bifu nzito ambayo imeibuka, na haya ni machache tu kati ya mengi. Ni kusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Lady Zayla mwanzo mwisho. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri.